Hii ni Ipinda Online TV. Tuko Mbeya wilayani Kyela, lakini kubwa zaidi tumekutana na msanii mkubwa sana ambaye atatujuza kwamba yeye ni nani na huku yupo kwa ajili ya nini. Karibu.
Bwana, asante sana.
Mambo vipi mzee?
Salama kabisa.
Inakuwaje?
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Habari ya Dar es Salaam?
Ah, habari ya Dar es Salaam nzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, watazamaji wa Ipinda Online TV wanataka kukujua wewe ni nani.
Ah.
Yes, karibu.
Okay, kwa majina mimi naitwa Faraji Bakari Mhando, ama Tanzania wamezoea kuniita kama Boko Haramu, Tembo Mudrik ama Kibonge Mnyama. Yaani na majina hayo yote.
Majina yote matatu.
Yote pia yanawaka kwa wakati wake. Ndio kaka.
Bonge kinini?
Kibonge Mnyama.
Kibonge Mnyama.
Naam.
Yes. Lakini tunataka kujua watazamaji wetu kwamba labda sanaa yako ilianzia wapi, nini na hapo ulipofikia.
Hii sanaa yangu nilianza mnamo mwaka 2011 nikiwa bado shule sekondari, yani hapo niko kidato cha nne.
Kidato cha nne.
Aha, nianza taratibu taratibu, nikiwa kule bado shuleni tulikuwa tunatoroka tunaenda chuo cha sanaa pale Tasuba. Tunaenda kuangalia material watu wanaofanya, afu sisi tukirudi shule tunaenda kuwa walimu kwa wenzetu. Hali pia bado tulikuwa hatujui vitu vingi, ila nilivyoingia mtaani sasa mwaka 2012 ndipo nilipoingia rasmi kwenye tasnia hii. Na mwaka huo huo juhudi nilizozifanya huko kuna changamoto nyingi, lakini juhudi nilizofanya kwa mwaka huo huo nilibahatika kufanya filamu mbili ambazo moja haikunipa jina sababu nilipiga tu sini moja, lakini ilinipa kazi ya pili ambayo ndio ilinitangaza.
Ya kazi ya pili.
Hiyo inaitwa, ya kwanza inaitwa Young Bodyguard, ya pili inaitwa Street Mafia. Hiyo watu wengi sana wanaikumbuka, huo wanapiga kama King Kong ule.
Kikong.
Niliangalia kwanza huko, jamaa wanapigana sana, mimi nifanye nini hapa? Mimi hapa hapa. Nikapita hiyo steering nikamata piga meleka sana, unajua ile.
Watu wanajiuliza kuna pigo moja hivi unaruka, hapo ukicheki ulivyo na nini.
Hilo teke watu wengi sana wananiuliza, hiyo watu wa karate wanaita uramawashi. Yaani ni round kick. Sawa, hizo round kick zipo za aina mbili. Kwa karate wanaita tobi, tobi uramawashi. Yaani tobi ni kule kuruka.
Kuruka.
Kwa unavoruka kuzunguka teke ile inaitwa tobi uramawashi. Ukiwa mguu bado uko chini afu ukalizunguka ile teke inaitwa uramawashi tupu, ambao wazungu wanaita round kick.
Yes.
Yeah. Wanaitumia sana kwenye kickboxing, taekwondo, na usimkute mtu wa taekwondo akakupiga ile teke. So wao wakipiga anakuja na hichi kisigino.
Vibaya.
Wakitua hapa kazi unayo. So nikapambana na sanaa yangu mpaka hivi sasa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, tupo pamoja.
Mko pamoja. Lakini tunaona labda mafanikio makubwa zaidi ulianza kuyaona 2000 na ngapi?
Mafanikio makubwa naweza kuona mwaka 2016 hapo baada ya kutoa filamu moja inaitwa Boko Haram. Hiyo Boko Haram tulishoot 2015 mwezi wa 9 kama sio wa 10. Siku ile ya kwanza kabisa inaingia sokoni ilifanya vizuri sana. Na ikapelekea mpaka jamaa wasambaza Halisi Film wakanipa project nyingine za kwao nikazifanya. Kwa hiyo naam.
Lakini changamoto kubwa zaidi, kwa sababu wengi wanasema kwamba unapokuwa msanii mdogo hadi ukafanya filamu ukaingia kwenye filamu, ilikuwaje kwaje changamoto zake pale?
Unajua kitu ambacho huwaga napenda sana kuwashauri vijana wenzangu ama vijana wenzetu kwamba kama kitu unakifanya au unapenda kukifanya, ili mradi hauvunji sheria ya nchi, haumkosei mtu, kitilie nia. Ukishatia nia, ongeza juhudi. Yani wanasema hard work pays. Hata kama itachelewa, kama unaona hapo kuna interview hiyo 2012 nilipata hilo jina kiasi chake, lakini nikakaa 2013, 14, 15, 16 ndo gari likaja kuwaka tena na hiyo filamu ya Boko Haram. Kwa hiyo ilini take time, japokuwa nilikuwa nafanya movie hapa katikati, lakini 2016 nikaja nikaruka na hiyo Boko Haram ikaenda. Nikatulia 2016 imepoa, ikaja 17 ile mwanzoni tu nikatoa Kibonge Mnyama ikaenda.
Ikaenda.
Kwa hiyo ni nidhamu ya kazi, uwe mvumilivu na pia usiwe mtu sana kuongea na kumaliza, sababu kuna mengi ambayo yanakuwa yanatokea, changamoto nyingi tunazipitia, hutakiwi kuongea ukamaliza.
Sababu leo utasema bwana mimi bwana Ipinda sitaki kufanya naye kazi, ukamwambia mtu mwingine, lakini sasa yule mtu ni rafiki wa bwana Ipinda, akampelekeze taarifa, kesho kesho kutwa umeshikwa na shida, wa kukusaidia, yani mtu wa mwisho kabisa kukusaidia ni bwana Ipinda. Kama anaweza taarifa zilizopokea akakukunjia, inakuwaje?
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo utaki kuongea ukamaliza.
Tunakuona Kyela sasa.
Ndio.
Wengi tunajiuliza kwamba imekuwaje hadi huko hapa.
Kyela bwana ilikuwa kwenye mipango ya kuja, lakini mtu ambaye nilipanga naye mipango ya kuweza kuja huko ametutoka, yaani amefariki. Ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nifike, tumekuja huko kumpumzisha.
Kuna kazi ambayo tumeiona sasa hivi, sio inaitwa nani? Mko na Mkojani na Tin White.
Okay. Hii ya Mkojani inaitwa Siri.
Inaitwa Siri.
Aha, alafu nyingine inaitwa Mgeni Nani ambayo ndo marehemu alikuwa anashuti Na kuedit kabla hajaweza kupokeana na editor mwingine, lakini yeye ndo wa kwanza kushuti Mgeni Nani.
Alikuwa anashoot. Tunataka kujua sasa, mwanzo ulikuwa ulivyotoka chuo ukakutana moja kwa moja na kina Tin White, au labda ulikuwa kundi gani kipindi hicho?
Mimi bwana hapo kwenye chuo hapo turekebishe. Kule chuo sisi tulikuwa tunaenda tu kuiba material.
Kuiba material.
Sikuwahi kuwa mwanafunzi wa moja kwa moja. Yeah. Mimi ni mtu ambaye nimekulia ama nimeshibishwa sana kwenye vikundi vya sanaa.
Vya sanaa.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja baadhi ya walimu wenye vyeti vyao na wengine ambao hawana vyeti, lakini wana knowledge ya sanaa, walikuwa wanatupika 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 nidhamu, masuala yote ya sanaa. Sawa. Kwa hiyo nilipotoka huko nikawa nafanya kazi tu na watu tofauti tofauti. Ya, Tin White mara ya kwanza kufanya naye kazi ilikuwa ni hiyo 2015. Nishoot naye filamu ya Boko Haram. Alicheza kama babangu mdogo ndani. Kama unavyomjua alizingua sana. Bwana Zunde Zundeki. Mr. Tini Pilika. Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo, baada ya miaka kadhaa kupita, tulikuwa tuna ule urafiki, mdogo wangu, jambo si jambo, kaka vipi, kwa hiyo bwana kaka, nimefanya moja mbili tatu bwana, kuna sehemu nimekosa hapa nilipo bwana, nipo kituoni, mdogo wangu naye bwana, mambo jana hebu achana nayo hayo hivi na hivi, basi atatoka huko anakuja pale unisaidia kama ni jambo kubwa wanalishughulikia ipasavyo. Nasogea. Sikuwa na makesi makubwa nini, hapana, lakini miausho miausho tu hapa na pale, ujana tena. Mtu akikuzingua kidogo na lose control, unanyosha mkono. Kwa hiyo tulikuwa hivyo, kwa sababu mimi tangu niko mdogo kabla hata sijaanza masuala ya sanaa nini, wao ndo kwa Ilala ile walikuwa wameshika, Walikuwa wanafanya acrobatic.
Wameshika.
Sawa. Kwa pengine wanafanya acrobatic, wanacheza ngoma. Yaani mimi kwa kila siku nikitoka shule lazima nipite kwenye kundi lao wanapofanya mazoezi. Yeye kipindi hicho kuna kina Njegea, yupo yeye blaza mwenyewe, kuna blaza mwingine anaitwa Jadi. Wote wao watu wa sarakasi na ngoma. Kwa hiyo nilikuwa lazima nipite pale ndo niende nyumbani, lazima nipite niende nyumbani. Kwa hiyo ndio ile kitu ambacho kilinivutia sanaa tangu niko mdogo, sababu vile una muda wanapiga ngoma lakini kuna maigizo yanaendelea pale. Kwa hiyo basi walivyokuwa wanaigiza unaona mtu analia pale, unajiuliza huyu amewezaje wezaje. Kwa hiyo ndo huko palipo inspire. Yeah.
Yes. Kwa hadi sasa hivi na kina Tin White sasa tunataka kujua kwamba labda wewe na Tin White ni uko ndani ya kampuni ya Tin White au mkoje? Kwa sababu wengi wanajiuliza kwamba pale mko Tin White, Mkojani, na bwana nani huyu Ringo.
Bwana Ringo Macintosh Sabufa.
Sasa hivi mkoje? Ina maana nyinyi ni kampuni moja au ni kampuni labda ya Tin White nyinyi nani ikoje?
Kwanza ni familia.
Ni familia, yes.
Mkojani ni kaka, Tin White ni kaka, Ringo ni kaka. Lakini sasa ndani ya familia kuna daktari, kuna huyu mwanajeshi, kuna huyu askari polisi, si magereza. Kwa sasa ndani ya familia kuna Mkojani Gang, kuna White Film, kuna Sabufa Gang. Hiyo ya bwana Ringo Macintosh. Sasa mimi nipo chini ya White Film. Mimi ni msanii kutoka White Film. Kwa hiyo nipo na Kakatini. Inapotokea kuna kazi kama ulivyotuona huko kwa Mkojani, Tunaenda tunapiga, tunarudi.
Napiga.
Kwa hiyo Brother Lingo ikitokea tunaenda tunapiga, tunarudi, lakini mimi niko chini ya White Film. Na hata huyo ndugu yangu marehemu naye pia
Alikuwa huko.
Tulikuwa wote White Film.
Yes, tukirudi labda kwa ndugu yako sasa, ni kipi zaidi ambacho unaweza kukikumbuka yani ukatembea, lakini ukafikiria angekuwepo mtu fulani hapa, najua lazima tungefanya kitu fulani na nini. Kipi zaidi ambacho unaweza kukimisi kutoka kwake?
Wana ndugu yangu Devi, kitu ambacho wanakikumbuka hata mara nyingine tu tukiwa hatupo wote pamoja, yaani yeye labda alikuwa amemwacha kambi, mimi nimetoroka kidogo, nimeenda zangu kwenye mambo yangu nini, huwa ananisihi sana, mwanangu, tufanye kazi, tufanye kazi, sababu tukifanya kazi malipo ya kazi yatakuja mazuri tu. Na pia alikuwa sana anapenda kunihusia, mwanangu, tusali sana mwanangu, tusali sana, tuombe dua ili mambo yetu yaende. Kuna siku tulitoka tumepata invitation kwenye party.
Yes.
Sasa tumeenda kwenye party kule, tumefanya tulichokifanya. Mimi nilijipindua, watu wa mjini wanasema nilijipindua katika harakati za kuweka vitu mezani, nikaweka na pochi. Kwa hiyo kuna watu tulikuwa walikuwa wamekaa tu meza za pembeni pale. Kuna mtu tunasema ni dhania, akafungua pochi ile akatoa hela 30,000 kwenye pochi yangu.
Kwenye pochi yako sasa. Na mlikuwa mnafahamiana na mtu? Aha.
Sisi tulikaa watu watatu. Sawa. Wakati huo mimi na mwenzangu tumeenda toilet, ni washroom. Sawa. Yule watatu alikuwa counter anachukua vinywaji. Sasa kidogo nilikuwa nishajipindua, afu kidogo kichwa kina mashange shange. Kwa hiyo narudi pale, vitu vyangu nimevikuta kama vilivyo. Nikashtuka sana, nikapanic, nikaweka mfukoni. Lakini sasa tunaondoka kujisearch mfukoni, mimi na shilingi 5,000, yeye mwenzangu ana pesa yake kama 50,000. Akamwambia vipi? Kwa nani alishika pochi yangu? Akaniambia ah, mimi na tuliinuka wote kwenda chooni. Tukakuja kushtuka baadaye, kuna mhudumu atuambia mimi nilikuwa nashtua muda wote, kuna mtu pale alikuja kwenye meza yenu, alichokifanya sijakijua, ila kashakimbia. Jamaa ananiambiaje, mwanangu wewe, tununue gari, sababu tukishanunua gari vitu vingine tutakuwa tuvibebi, tunaviacha ndani ya gari, tunatoka tu na hela ya matumizi.
No. Eh. Acha umo umo. Ya matumizi hapo.
Sawa, tununue gari. Alafu pia saizi usiku. Sasa mpaka tuunge usafiri tutoke huku tuende kule, changamoto. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda tufanye mambo tupate na mafanikio mazuri, tujisaidie sisi, tusaidie familia zetu, na pia tuna vijana ambao tayari tuko tushaanza kuwashika mkono. Kwa sababu mimi na kampuni ambayo haina jina kubwa, lakini tayari nishai produce movie toka 2018, 19 na 2022, inaitwa Great Temple Pictures. Ushaona? Kwa hiyo sasa wewe sasa hivi unakuwa mkubwa, unamiliki kampuni, nunua gari ndugu yangu. Nunua gari tena, maana mara kwanza nilikuwa nalo. Naambia nunua tena gari. Akamwambia sawa kaka. Tanunua gari, tufanye kazi, tupambane kama wanavyosema. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananishauri vitu vingi. Hata mimi kuna sehemu nikiona kabisa hichi kitu kinafaa kumshauri namwambia, naye pia alikuwa ni msikivu. Kwa tunaenda hivi.
Aisee, pole sana mzee. Pole sana. Na kuna muda fulani kaniambia kwamba kuna movie tayari ambayo mlikuwa mnaandaa.
Ni kweli.
Hatuko naye sasa.
Yeah.
Sijui inakuwaje.
Bahati nzuri kwenye familia yao wote, yani yuko yeye na mdogo wake. Huyo mdogo wake ni kameramani pia mzuri sana. Kwa sasa Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, lile jambo lilopanga na ndugu yetu aliyotangulia itabidi niweze kulifanya na yeye, ili kwa namna moja ama nyingine niwe najisikia huru kwamba niko na ndugu yangu.
Niko na ndugu yangu.
Unajua bwana, bahati nzuri naye mdogo wake naye ni msikivu, mwelewa, ni mpole. Ushaona, na kazi zake pia anazofanya anazifahamu, ashaziona. Ilikuwa ni swala la muda tu la sisi naye kufanya kazi, lakini ile tukataka tujipinde wenyewe. Nitakapocheza mimi yeye ashuti, atakapocheza yeye mimi nishike kamera ni shuti, tupambane.
Shoot. Na kuna mwenyewe una shoot.
Yeah. Mimi pia ni cameraman lakini wa mchongo. Cameraman wa mchongo, lakini pia professional yangu nyingine ambayo naifanya ni editing.
Ah, una edit mwenyewe.
Nafanya editing.
Sababu pia na hizo project nilizokuambia nilifanya 2018, 2019 na 2022 zote nimeziedit mwenyewe.
Umezeti mwenyewe.
2022 kuna project moja ya action mimi sijaicheza, kuna vijana niliwapa wamecheza ambao ninao nilitaka nao Tanzania wafahamu, ili mradi napokuwa nao kwenye project nyingine wasio wageni. Hiyo nilishoot mwenyewe nikaedit mwenyewe.
Sawa sawa. Tunaama.
Toa mengo.
Ilikuwa simu yangu.
Naam.
Mwepesi.
Naam kaka.
Umeiona Kyela sasa? Unaionaje kwanza kwa utaalamu wako?
Kyela bwana ni nzuri na watu wake ni wakarimu sana. Kama ndugu yangu alivyoniambia kwamba tutakuja huku siku moja tufanye project. Sasa nimeona kile kitu alichokiona yeye.
Umeona.
Sababu yeye ni mtu mzuri sana kwenye kamera, ina maana kwamba kuna kitu alishakiona. Kwa hiyo nilipokuja kuna kitu pia nimekiona na hisi naye ndio hicho alichokiona. Hivyo panafaa, kama Mungu atajalia naweza nikaja kufanya jambo.
Sasa kuna watu wa Kyela walikuwa wanakuona pale. Walikuwa wanatamani sana kufanya kazi na wewe. Labda inakuwaje? Wanakupata vipi? Na inakuwaje kwaje?
Kufanya kazi na mimi hamna shida kwa sababu sanaa ndo kazi yetu tunaipenda. Kama walishindwa kuniface, wataongea na wewe wana presenter. Sawa, wataongea na wewe wana presenter, unajua wanipata vipi sababu mawasiliano unayo. Aha. Na pia kwa mwingine ambaye anataka pia kupita kwenye akaunti zangu za kijamii, ni kurasa zangu za kijamii. Atapita pale kwenye Instagram Kibonge Mnyama Mudrik, Facebook Kibonge Mnyama Mudrik, TikTok Kibonge Mnyama. Kule kote nipo. Aki-DM safi, mimi najibu maswali.
Juzi kati hapa tumeona mkiwa kwenye kamati ya Ringo.
Hey.
Ile ni sanaa yenu tu au ni kweli?
Hii ni kamati ya ukweli. Blaza anatarajia kufunga ndoa tarehe 28 mwezi wa 6.
Kweli.
Ile ni kweli kabisa. Jamani, sio sanaa. Ringo anakaribia kuoa tarehe 28 mwezi wa 6. Tunaenda kufanya mjadala wa mwisho pale kanisani. Pap, anavuta jiko nyumbani.
Kibonge Mnyama.
Na watu wanajiuliza okay?
Rangi nani Ringo ndo hivyo tena.
Ndio.
Na wewe je vipi? Umeoa tayari na familia kabisa unafanyaje?
Mimi wala bado sijaoa. Sijaoa ila sipo single.
Upo single? Na mtu.
Na mtu. Na butterscotch.
Usizuie nafasi.
Hamna, sizuii nafasi, lakini pia kwa sababu mimi mtu wa Kiislamu labda uko mbeleni, ila sasa hivi yupo butterscotch. Yuko poa kabisa, ametulia. Sio jina lake hapana, butterscotch ni vitu fulani vilaini laini vitamu vitamu.
Yes, baada ya hii labda una mipango gani sasa labda ambacho baada ya hii movie ambayo mmefanya wategemee nini kitu kingine huko kwa watazamaji?
Na Kwanza kabisa niwape pole mashabiki zangu ambao washazoea mimi kunaona kwenye movie za action, sababu nina muda sana sijawapa kile kitu wanapenda zaidi ya tamthilia fulani ilipita hapa katikati uliniona napiga piga watu. Kwa matarajio yangu ama Mwenyezi Mungu akiniwezesha mwaka huu hauwezi ukaisha, nataka nifanye jambo moja la action tamu sana, yani kile kitu mchokimisi mtakutana nacho yani. Sisemi ni mwezi wangapi, lakini mtakutana nacho ni fresh kilo safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja ya mpango ambao upo. Na mpango mwingine ni kwamba niweze kushikana mikono na wenzangu ambao wapo juu na walio chini yangu. Walio chini yangu waweze kusogea ambapo watapata kusogea kwa kupitia mimi au kupitia ndugu zetu wengine. Na mimi nizidi kusogea kupitia wale ndugu zetu waliotangulia.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda una lipi la kuambia wasanii wa Kyela? Tunaona wengi wenye vipaji lakini huwa mara nyingi wanaishia tu. Labda una usia gani wa kuambia wasanii wa Kyela?
Wasanii wa Kyela mimi nawaambia kwamba wazidi kujituma kwa sababu vipaji wanavyo. Ukiacha wanaoigiza, japo nipata kuona tu kidogo, lakini kuna kijana mwingine yeye ni mwimbaji anaitwa Shame.
Shame, anaitwa Shame.
Yeah, Shame. Nilimsikia baadhi ya nyimbo zake anafanya.
Anafanya vizuri.
Kwa hiyo yeye kwa upande wake anatakiwa afanye juhudi zaidi ili na sisi tumuone wa Tanzania. Mimi nikae kama shabiki sema, ah, bwana yule kijana wangu yule, naona naye yule Kyela yule.
Dogo Shame yule pale.
Unaona? Kwa sisi waigizaji wenzangu ambao tuko huku, ongezeni juhudi, lakini pia msio na dharau.
Yaani wanasema uje na gadi, maana usipokuja bila gadi unapewa wastani kwa idadi. Yaani utakavyokuja ndio utakavyopokelewa. Sina maana kwamba nakutisha au nawatisha, hapana, ila nidhamu na tabia njema wenyewe wanasema ndio msingi mkubwa, na uwe msikivu kwa kile unachoambiwa ukifanye. Mungu akusaidie sana.
Huwa mara nyingi wanafanya kazi mara nyingi hazionekani. Unahisi labda ni kwa nini?
Ni kuto kujiamini labda, ama kuna changamoto ambayo wanaifanya badala ya kazi. Kama kweli wameamua kufanya kazi, soko kama limekosekana la media za kule, fungueni account ya YouTube, wekeni mule, tengenezeni cover, postini. Yaani muwe na muda mnakaa mnaposti. Usione hizi watu wanafanya vitu kwenye YouTube, wanakuwa wanaposti, wakishafanya kazi wanafanya kazi wewe, wanapost, wanasambaza link. Sio wote ambao watakuja kuangalia link unazotumia wote, ila kuna watu kuja kuangalia wachache. Yule mchache atakayeangalia atamtumia mchache mwingine, mchache mwingine atumia mchache mwingine. Yaani unasema mchache mwingine, si maanisha kwamba nimeshindwa kusema wachache wengine, a a. Yaani mchache mwingine ina maana mtu mwingine ambaye naye anaangalia kidogo kidogo. Kwa hata ukiangalia kidogo kidogo tayari wewe huku utakuwa unaonekana na kipato utakipata.
Asante. Wewe ni mkubwa, najua tayari ni mzoefu kwenye YouTube.
Yeah.
Mara nyingi wasanii wa Kyela wanasema da, YouTube kama anapoteza muda vile yani. Afu wengi ashajikatia tamaa kwamba YouTube hamna hela nini.
Yeah.
Yaani labda sio unaweza kawaambia nini?
Kijana mwenzangu, sanuka. YouTube haupotezi muda, ila wewe ndio unatakiwa uipe muda YouTube. Pambana na YouTube yako, tupia content, hakikisha content ni nzuri. Unachokitumia content yako, watu wakienda ukaangalia, pesa yako utaipata. Alafu pesa ya mzungu inakuja moja kwa moja kwenye akaunti yako, haipitii kwangu, haipitii kwa Bwana Ipinda, haipitii kwa nani, inakuja kwako mwenyewe. Kwa mazingira nilivyoona Kyela huku, kazi mimi zipo za kufanya.
Zipo za kufanya.
Kazi zipo za kufanya nyingi, na nitafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha ndugu yangu alitangulia mbele ya haki, na mimi kuiridhisha nafsi yangu kwamba nimefanya kwa ajili ya ndugu yangu. Ila huku mna location sana nzuri, kwa hiyo naomba nikija mnipokee ndugu zangu. Sasa hivi nilivyo kwenye majonzi, lakini nitakapokuja kwa ajili ya kazi mnipokee. Na hivyo.
Sawa, karibu sana Kyela.
Haina noma kaka.
Karibu sana.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Sawa.
Nimeambiwa Ziwa Nyasa maji yake ni mazuri sana.
Mazuri sana, ni mazuri.
Kwa hiyo ndo nimekuja pia baada ya interview nende nikaogelee.
Uende kaogelee.
Bwana.
Naona ulikuwa unaisikia sikia tu.
Ah, vibaya mno. Yaani toka nakuwa naona kwenye atlas, kwenye ramani.
Na leo ndo umeona.
Bwana, Ziwa Nyasa, Ziwa Nyasa ndo naliona kwa kupitia huku. Hapo sijaenda wapi kule kwingine. Kwenda kupaona.
Wapi, wapi? Huko Malawi.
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 Ila kwa upande wa Tanzania tayari shaliona.
Ushaona tayari. Asante sana mzee. Asante sana. Karibu sana Ipinda Online TV.